Shughuli yako wewe nimekuja afu nilipigwa. Sasa niambie, nimekupa afu hujaja.
Nini kitatokea? Kurudi nyumbani kuachana na mwanaume kwa sababu ya kwenda kwenye shughuli.
Mimi nilikutana nalo kwa mzazi mwenzangu
Watoto wangapi?
na watoto wawili.
Mama T ambaye watoto hapo nyuma. Ehe. Ilikuwaje?
Nilimwacha mtoto nyumbani sababu siishi naye. Kwa hiyo mimi nipo nyumbani, yeye yupo kwake. Na kila akitoka kazini lazima apitie nyumbani kuleta pesa matumizi. Nimeondoka zangu shughulini, sikumuaga, sikumpa taarifa yoyote. Nimeenda shughulini, karudi kamkuta mtoto, akamchukua mtoto akaondoka naye. Kwa hapo kurudi tena ikaniamshe amshe, mtoto unamfuataje? Ehe.
Hiyo saa ngapi kamchukua mtoto?
Saa 3 usiku.
Usiku. Alifanya makusudi au aliamua tu?
Makusudi kafika hajanikuta, akabidi amchukue mwanae aondoke naye.
Wewe kumwaga.
Sikumuaga.
Ehe, ikawaje?
Ndio hivyo tena ikabidi tena umfuate mtoto, maana mtoto ni mdogo huwezi kumwacha. Ndio hivyo tena mshamsha tena kuenda kule tena unachezea, unatulia.
Ukipona shughulini kama kawaida.
Ai, unaachaje sasa? Huwezi kuacha shughuli.
Ushai kupigwa na ukaenda shughulini na makovu, labda kama umepigwa leo afu shughuli kesho ukaenda.
Tuliwa kovu sijawahi.
Ushai kupigwa afu shughulini kesho, yani umepigwa leo kesho shughulini na kesho unaenda tena.
Ehe, nisha kupigwa nikaenda shughuli. Shughuli ilikuwa ya huyo Linda.
Ilikuwaje?
Nimepigwa leo na mwanaume wangu, kesho ikawa shughuli ya udugu wangu, siwezi kumwacha nikaenda.
Yaani wewe ndo nani? Msemaji wa Linda, MC wa Linda au kama nani?
Chapo Max.
Cha Pro Max.
Shughulini mchai pochi, mchai kiatu na face. Hivyo ndo vinavyohitajika shoga yangu.
Kwa kama una sura shughulini uende.
Utaenda lakini ndo muda wote utakuwa umekaa kuanzia mwanzo wa shule hadi mwisho wa shule.
Unatia huruma.
Yani hakuna kunyanyuka, maana ukinyanyuka nini kikumbo, ukienda huku mke mwenzio kwa fulani, ukienda huku mke mwenzio kwa fulani, lazima na wote wamependeza shoga yangu.
Na wote umependeza.
Makeup kama hiyo 50,000, kiatu kinang'aa, pochi ndo kusiseme. Haya hapo ndo godi zimetawala shoga yangu. Wewe ukiangalia una hiyo silver.
Anaka sio silver na kikacha.
Una kikata ndugu yangu. Haya viatu vyako vya 3,500, pochi ya 2,000, utanyanyuka. Haya ndio hivyo ndugu yangu. Shughuli twende wote.
Hataki kwenda shughuli. Ana kazi zake zingine.
Kwa kumwaminisha nafanya nini? Sina cha kumwaminisha, ila ndio anabidi akubaliane na jambo. Au labda yani pale ninapokuwa na shughuli yangu na yeye akae pembeni aone
Una watu wanavyokuitika.
watu wanavyoniitika na vitu ninavyovipata, ili ajue kwamba aha, kumbe mwanamke wangu kwenda kwenye shughuli ana haki, kwa sababu watu wamemuitika na vitu kapata. Yani ndio hicho ninachotaka tuwafanyie waume zetu, ili wasituone kwamba tunavyoenda kwenye shughuli labda tunaenda kwa ajili ya shobo au kwa ajili ya uchizi shughuli. Hamna uchizi shughuli kwa sasa hivi. Sasa hivi fata ni kufate.
Kata uzi
Kwa waume zetu tunawaomba jamani.
gangu mume unaye kati umeachika wewe.
Sasa si ndo naomba naweza nikasamehewa. Mpenzi wangu ulioniacha.
Aya, ongea, anaweza kukusamehe.
Mme wangu ulipo jamani, inanibidi nitafanyaje mwenzio? Kwa hiyo kama utaniona baby samee.
Chagua moja, shughuli au mume.
Shughuli kwa mume sio kweli.
Basi usiombe msamaha shoga yangu.
Mume wangu alikuwa na mambo mengi, mwenyewe nikawa na mambo mengi.
Mume wa pili huyo.
Tena ndoa kabisa. Kiufupi hajaniacha ila nilimuacha huyo mume. Nikabeba virago vyangu gijigiji nikarudi nyumbani. Mume anambia swali swala tano wakati ana swali nusu nusu swala. Maana hata swala haimalizi. Nifenyeje? Mwanaume yenyewe nilionea naye kwa bahati mbaya. Tumekutana kwa makusudi, tumeoana kwa bahati mbaya. Nikarudi nyumbani. Lakini sifa mwanamke hajui kuacha, sifa mwanamke anaacha. Mimi yule mwanaume nikamwacha, nikaona kwetu nako, nikabeba virago vyangu nikarudi nyumbani kwetu.
Ngijingi.
Hii talaka nimejipa mwenyewe. Upo, lakini mwanaume mpaka leo anipigia simu, lakini si haba, mzazi mwenzangu ananipenda, mimi nampenda.
Baba Aksam.
Oho,
Yaani uvoachana na mwanaume huyu aliyokuoa ukarudi kwa Baba Aksam wa zamani.
kama shoti, sijui unaelewa. Hivi ninavyokuambia tupo tuna mkakati wa kwenda kukaa wote, pika pakua kama zamani, maisha yetu yaendelee.